Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuzungumzia kuhusiana na issue ambayo nimetoka kukuletea, issue ya baba mzazi wa kijana ambaye kwa sasa hivi anaonekana ndo kijana safi nchini. Huyu kijana bwana aliyeokoa watu huko Bukoba, watu 24 kwenye ajali ile ambayo ilipatikana ya ndege. Jana bwana aliweza kupambana mpaka akaweza kufungua ule mlango wa emergency wa kwenye ndege na wale watu wakaweza kutoka kwenye ile ndege. Kwa hiyo by the way anaonekana ni kijana shujaa kwa sababu jambo alilolifanya kiukweli ni kubwa sana mpaka rais ameamua kumtunuku zawadi ya kwenda jeshini. Sasa hivi yuko zake huko Tanga anapata mafunzo ya jeshi la uokoaji pamoja na zimamoto. Sasa baba mzazi wa yule kijana walikuwa wameshaachana na mama yake, na yule baba mzazi bwana sasa hivi amerudi tena, amefanyiwa interview by the way na Clouds, na kuwa amesema kwamba mimi pamoja na mama yake Majaliwa hatukuachana kwa ubaya. Tulitengana tu mambo ya ndoa na nini, lakini bado tunashirikiana sana katika kulea familia. Kitu ambacho huyu baba watu wanasema ni muongo, kwa sababu mama Majaliwa alisema baba huyu mzazi wa Majaliwa aliondoka na hajulikani wapi alipo. Unaona bwana, maana Alikimbia familia. Lakini baba anasema sisi tuko pamoja, na anasema pia kwamba kitu ambacho amekipata Majaliwa, yani zile pesa, anasema zile pesa ni za familia, kwa sababu anasema Majaliwa na wadogo zake ambao wanategemea sisi kama wazazi, lakini wazazi wake hatuna kipato kikubwa cha hivyo. Kwa hiyo zile pesa ambazo Majaliwa kazipata kikubwa, yani anasema kwamba baba mzazi anasema Majaliwa anapaswa zile pesa awakabidhi wazazi, alafu wazazi wachukue fungu kubwa wamtunzie Majaliwa, alafu fungu lingine wafanye kitu kwa ajili ya wadogo zake Majaliwa, kitu ambacho watu wengi wameweza kukataa na kuona kama baba anataka kuingilia pesa ambazo Majaliwa kazipata kwa mihangaiko yake mwenyewe. Na watu wanasema kwamba utamuhifadhiaje pesa mtu mwenye zaidi ya miaka 20 wakati wewe ulikimbia familia na jukumu la kuwalea watoto si la Majaliwa kulea wadogo zake, bali Majaliwa yeye anatakiwa atoe tu kama msaada na sio jukumu lake. Jukumu la kulea watoto ni la baba na mama. Sasa hapa baada ya huyu baba Majaliwa kuwa amesema hivyo, Mange Kimambi naye amekuja na kusema kwamba baba Majaliwa angetulia tu kimya. Huyu baba nilitaka nimpongeze, nilitaka kumpotezea, ila nimetoka kuangalia interview yake mpaka mwisho nimeona kuwa kuna ukakasi mkubwa sana. Eti anasema alitengana na mama Majaliwa ila wanashirikiana kwa kila kitu cha familia. Ila ukiwaangalia inaonekana huyu baba anaishi maisha tofauti na Majaliwa na mama yake Majaliwa. Kwa muonekano wa baba Majaliwa sio wa kuishia form 2 kama baba yake kweli anashirikiana na familia. Kingine baba anasema eti kaja kujua mwanae kaokoa watu tarehe 8 na ajali ilitokea tarehe 6. Kwa hiyo Majaliwa kupoteza fahamu, kupelekwa hospitalini, vyote hivyo baba alikuwa hajui. Na anasema anashirikiana vyema na familia. Cha mwisho huyu baba alichonichosha zaidi ni kusema eti hela alizopewa Majaliwa ni za familia, kwa hiyo zitasaidia wadogo zake. Jukumu la wadogo zake sio la jukumu la wadogo zake Majaliwa si Majaliwa, si la Majaliwa, bali ni la baba mzazi. Majaliwa mwenyewe ndiye anayeamua afanyie nini hela zake. Natamani Majaliwa angehojiwa kuhusu baba yake ili tukapata story kamili ya huyu baba. Kwa maelezo yake tu hakuna anachokijua kuhusu Majaliwa zaidi ya kutaka kujifanya sasa hivi anampenda na kumjali Majaliwa. Anasema ukimwangalia tu mama yake Majaliwa kwenye hiyo picha, alafu muangalie na baba yake, unaona kabisa ni watu wanaishi maisha mawili tofauti. Baba mzazi anaishi maisha mazuri sana kuliko mama. Yakaja akasema huyu baba ana akili na familia nyingi za kibongo ndo ana staili hii ya maisha. Ukipata kidogo anabebeshwa majukumu, ukipata kidogo unabebeshwa majukumu hadi unarudi chini.
na unabaki pale pale. Nimemwangalia huyu baba kama mzazi anaanza kupangia mahesabu pesa ambayo haipo hata mikononi mwao, badala ya kuombea mwanaye Mungu ampe hekima aendeleze hiyo pesa. Yeye anawaza ishambulie na familia ili tu akwepe jukumu lake la kulea familia. At the end of the time, at the end nyote mnabaki kuwa masikini. Kwa sasa kwamba huyu mzee noma ise kafanya interview na Bongo 5 anasema hajaonana na mwanaye miaka 3. Mwingine akaja akasema kwamba huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yote kwa yote huyu inaonekana ni spam donor tu. Anasema kwamba adabu hana kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba I hate wababa wa hivi. Kasikia hela roho imemsimama kweli kweli. Hopo Majaliwa awe na nguvu ya kumkana huyu jamaa. Kwa sababu kwamba tunaomba Majaliwa aujiwe na Mange Kimambi hapo jamani, ili aweze kutueleza ukweli wa huyu mzee. Kwa sababu kwamba lakini haya matukio yote kuanzia la baba Ommy Dimpoz na la huyu na bado kuna mkaka huko ametoka kukana mimba au hahudumii mtoto. Na waombieni wakaka, mkae mkijua watoto wa siku hizi wana akili sana, sio kama wa zamani walikuwa wanasamee baba zao. Sasa hivi ukimkana mtoto na yeye anakukana ukubwani. Wanaume acheni kukataa mimba na kuacha kuhudumia watoto. Shenzi kabisa. Mwingine akaja akasema huyu ni mpumbavu jamani. Huyu baba anatamani amuache Majaliwa na maisha. Huyu baba anatamani amuache Majaliwa na maisha yake akapambana na watoto wake huko, asimbebeshe Majaliwa majukumu. Mwingine akaja akasema hawa dogo zake aliwazaa. Anasema kwamba huyo mchumia tumbo ange apange foreni. Mwingine akaja akasema mpaka muda huo nina uhakika kabisa baadhi ya wanaume hawana haya wala kuelewa nini maana ya uwajibikaji. Nimesikitika mno kwa maelezo ya huyu mzee.